Vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu kwenye Sports Kindakindaki, meza pekee ambayo huwa tunajadili michezo kwa undani wake, unapata madini ya kisport zaidi. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu, niko na mwenzangu hapa ambaye huwa tunakuwa pamoja kwa ajili ya kukupa hayo madini. Ni mchambuzi wangu wa soka Bwana Mohamed Msede. Karibu sana Mo.
Asante sana bwana Munuo.
Siku inaendaje mzee?
Alhamdulillah. Hali ya hewa leo kidogo, mashallah.
Bwana, karibu sana studioni.
Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wetu, nikudadavulie tu kwa ufupi kile ambacho tutakijadili leo ni kuhusiana na klabu ya Yanga, hasa mgogoro kati ya goalkeeper wa Yanga Kindoki pamoja na mashabiki, hali nzima ambayo inaendelea kwenye klabu ya Yanga pamoja na migogoro. Msede mwalimu, tukianzia hapo kwenye huu mgogoro kati ya goalkeeper Kindoki pamoja na mashabiki wa Yanga.
Naam. Naam.
Huu mgogoro umekaaje hasa?
Kimtazamo wangu nikiangalia huu mgogoro jinsi ulivyokaa, mashabiki wa Yanga wanashindwa kukubaliana kabisa na performance, uwezo wa golikipa wao Clatous Kindoki uwanjani. Hii inapelekea tension kubwa sana, pressure ya mchezo ambao unatazamwa na wengi. Hii Kariakoo Derby, tuseme Kariakoo Derby, mechi imekaribia, inaenda kuchezwa mnamo tarehe 16 ya mwezi huu wa pili. Tukiwaangalia Dar es Salaam Young Africa, washabiki, kawaida ya hizi mechi za dabi hizi washabiki huwa wanaumia sana. Sasa mashabiki nafikiri wamejaribu kuvuta kumbukumbu kwa mechi iliyokwisha baina yao wao na watani wao wa jadi wa Simba. Wanajaribu kuvuta kumbukumbu ya ile mechi, wanaona kabisa kwamba bila golikipa mzuri na kwa uwezo wa golikipa wao huyu kwa sasa Kindoki, wanaona kabisa wanaenda kupoteza mchezo huo. Kwa haraka haraka ukijaribu kuona Kindoki performance yake baina ya mechi za hivi karibuni, anafungwa magoli ya kizembe sana. Tukiangalia mechi iliyokwisha za hizi za SportPesa na mechi nyingine za nyuma, Kindoki kaonyesha uwezo mdogo sana, ingawa washabiki wa Yanga wanajaribu kumtupia lawama nyingi sana Kindoki bila kukumbuka defense line ya Yanga jinsi inavyofanya fanya makosa ya hapa na pale.
Kocha Mwinyi Zahera ameshapoteza. Alisema kwamba target yake alivyokuja Yanga ni kwamba ni kuchukua vikombe vitatu, kikombe cha FA, kikombe la ligi pamoja na SportPesa. Sasa hizi ameshapoteza SportPesa, na alipokuja alikuja na wachezaji wake wawili Kindoki pamoja na Makambo. Hao wachezaji wana au mfumo ambao kocha amekuja nao unaathiri vipi hasa uchezaji wa klabu ya Yanga kwa ujumla pamoja na ile chemistry kati ya mwalimu pamoja na wachezaji wengine wa Yanga mzee?
Hapo ujio wa Mwinyi Zahera alipokuja na golikipa huyu Klaus Kindoki ndio unaotia mashaka zaidi washabiki, wapenzi wa soka na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ukizingatia kabla hata Mwinyi Zahera hajapata mkataba wa kuja kuifundisha Dar es Salaam Young Africa, alikuwa tayari Dar es Salaam Young Africa ilikuwa tayari imeshamnasa golikipa huyu Beno Kakolanya. Wakati Mwinyi Zahera anatua sasa ndani ya klabu, na alikuja akiambatana na wachezaji hawa wawili, ni Clatous Kindoki pamoja na Heritier Makambo. Sasa changamoto zilizokuja kujitokeza, uwezo wa Beno Kakolanya ulikuwa ni mkubwa na washabiki kwa wapenzi wanakubali, wanamkubali sana. Uwezo wa Beno Kakolanya ulikuwa ujifichi. Unajua uzuri wa huu mchezo wa mpira wa miguu, ndugu Munuo, huwa hauna pa kujificha. Kila kitu kinakuwa kiko wazi. Kila kitu kinakuwa kiko wazi. Sasa washabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga wanajaribu kuleta lawama moja kwa moja za kumwataki golikipa, huku wakikumbuka kwamba kuna ile sintofahamu kwamba imekuwaje Beno Kakolanya mwalimu anasema hamtaki kabisa. Kwa maono yangu mimi binafsi naona kabisa hili ni zengwe ambalo limetengenezwa na mwalimu Mwinyi Zahera kutokana na utaifa. Na utaifa wa hawa Wakongomani jinsi walivyokuja, na inawezekana, sina uhakika, ni mtazamo wangu mimi binafsi, ni mtazamo wangu mimi binafsi, inawezekana kabisa kwamba Zahera alishampa Uhakika wa 100% Clatous Kindoki kwamba utaenda utacheza klabu kubwa ambayo iko nchini Tanzania ambayo ni Dar es Salaam Young Africa. Lakini sasa hiyo ni sawa, tuikatae. Aonyeshe ule uwezo wa kwamba kweli yeye ni golikipa nambari 1 wa kucheza klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africa.
Tukiangalia klabu ya Yanga, hii chemistry ambayo mwalimu anayo, tuliona kwamba sio Kakolanya tu ambaye aligoma, lakini mwisho wa siku Kakolanya ni pekee ndo ambaye anasitishwa. Hii inatengeneza chemistry gani hasa, na labda kwenye future huko baadaye kwenye michezo ya Yanga, inatengeneza picha gani hasa hii ya Zahera pamoja na Kakolanya pamoja na hii chemistry na wachezaji wengine?
Yaani kwa kifupi tu ni kwamba Zahera anajaribu kutuaminisha sisi ambao tunajaribu kufanya analysis kidogo kwamba Kakolanya hakuwa katika mahesabu yake. Kakolanya hakuwa katika mahesabu yake kwa sababu wakati Kakolanya anafanya lile kosa la kugomea, na sio kosa exactly kwa sababu mtu alikuwa anadai haki yake. Na yeye kacheza zaidi ya miezi mitatu hajapata pesa za mishahara. Kiwango cha pesa pia cha usajili kilikuwa bado kimesalia. Inasemekana wakati wanagomea pale wachezaji wa kikosi cha kwanza ambao mwalimu anawategemea katika kupata matokeo, wachezaji wake wa kikosi cha kwanza, hakugoma Kakolanya peke yake. Tulikuja tulimuona Kevin Yondani pia alitishia kugoma, wapo kina Ibrahim Ajibu, hao wote waliitwa na wakapatiwa stahiki zao. Lakini iweje kwa Beno Kakolanya? Hii inaonyesha wazi zaidi kwamba Mwinyi Zahera, kwa mtazamo wangu, alitoka hakija kwamba mimi naenda Tanzania na mchezaji wangu Clatous Kindoki ni Mkongo mwenzangu, naenda kumtengenezea nafasi ya kucheza katika klabu kubwa kama Dar es Salaam Young Africa. Na vision ya Yanga, Dar es Salaam Young Africa pamoja na Mwinyi Zahera ni kwamba ajitahidi awezavyo aweze kuchukua ubingwa wa Tanzania Premier League. Anapochukua ubingwa wa Tanzania Premier League, kwa vyovyote ataenda kushiriki mashindano ya Africa cha Champions League, ambapo huko pia inamsaidia yeye kutengeneza CV. Kwa hiyo anapotengeneza zile CV zake na golini akiwepo Mkongo mwenzie Beno Clatous Kindoki, tayari anazidi kumtengenezea profile. Kwa hiyo binafsi naona kabisa mwalimu kutengeneza mazingira ya kutokuelewana yeye na Beno Kakolanya kwa sababu za utovu wa nidhamu. Hapana, mwalimu katengeneza zengwe kwa ajili ya kumtengenezea nafasi mkongomani mwenzie. Hayo ni maoni yangu.
Bwana, asante sana, na imani wewe mtazamaji umepata kufahamu mengi sana kuhusiana na mgogoro wa klabu ya Yanga, hasa kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya kocha, kati ya goalkeeper ambaye ni namba 1 sasa hizi kwa upande wa klabu ya Yanga, Kindoki, pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga. Msede, tumefahamu mengi sana, labda kama una lolote la kuambia mashabiki, watazamaji wetu ambao wamekuwa wakitazama kwenye kipindi chetu cha Sport Kindakindaki.
Mimi ninachotaka kuwaomba tu washabiki, wapenzi wa michezo kupitia kipindi chetu pendwa cha Sports Kindakindaki waendelee kutufuatilia tu kwenye platform zetu zinazotambulika, Jamvi TV, YouTube, kote kule watutazame kila siku. Tutakuwa tunawaletea habari safi na uchambuzi wa kina kuhusiana na timu zetu za Tanzania pamoja na barani Ulaya.
Bwana, asante sana Msede.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa leo kwenye Spoti Kindakindaki. Na imani kwamba umefahamu mengi zaidi, lakini pia umepata kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga. Kama ambavyo amekuambia Msede, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Instagram ni Jamvi Habari na Jamvi la Habari, lakini pia Jamvi TV kwenye YouTube, na usisahau kusubscribe pale kwa ajili ya uchambuzi na habari makini na mbalimbali kutoka hapa kwenye studio zetu jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Munu Merciful na nilikuwa na mwenzangu hapa studioni Bwana Mohamed Msede, na ni imani yangu kwamba umefahamu mengi. Nikutakia wakati mwema na bye bye.